Mimi Irene Ewald Mushi na hapa natamka kwa dhati kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo wako thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yangu kama uandikishaji wa wapiga kura katika halmashauri ya wilaya Hanang' na katika kutimiza wajibu wa nafasi hiyo. Nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwa vyovyote vile sitatoa siri zinazohusu majukumu yangu isipokuwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Sina shaka na uwezo wenu. Tunaenda kusimamia zile R4 ambazo Mheshimiwa Rais anatembea nazo na sisi tunatembea nazo kwa niaba yake. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuaminiwa. Lakini zaidi ya yote, kazi tunayoenda kuifanya ni kazi ngumu. Nimemsikia Mheshimiwa Hakimu Ponela hapa alikuwa anatahadharisha kama haupo tayari, lakini hata sasa bado hujachelewa, na ndio maana tupo na reserve. Kama unaona kazi tunayoenda kuifanya kwa majukumu ulionayo, kwa itikadi ulizonazo na mambo mengine yanayofanana na hayo, tafadhali mapema kabisa kabla hatujaanza utekelezaji wake, hata kwa siri, kama unaona aibu kujitoa kwa wazi, jitokeze, jiondoe, tuendelee na watakaokuwa tayari. Mimi ambaye leo nimeaminiwa kama mgeni rasmi, aidha nije nifungue mafunzo haya, lakini pia ndio mwenyekiti wa kamati ya rufaa katika zoezi letu la uchaguzi kwa ngazi ya wilaya. Sitegemei uje kuwa kikwazo. Nenda tafakari, hata mara baada ya mafunzo ukiona zoezi hili halikufai, haufanani nalo, tafadhali toa taarifa, iwe wazi au siri, tuweze kukuondoa kwa wakati, tena hata kabla hatujaanza kukulipa na hata kama tumekulipa. Mnanielewa vizuri watumishi wenzangu? Ni zoezi nyeti, twendeni tukalifanye kwa umakini mkubwa, kwa uadilifu mkubwa, basi tukaoneshe kile ambacho viongozi wetu wametuamini kuwa tunaweza. Na sina shaka kundi kubwa humu ndani ni walimu wenzangu. Sina shaka mtaenda kufanya kazi hiyo vizuri, na usisite kuuliza. Twende tukafanye kazi hii kwa weledi, lakini twende tukatunze vifaa. Vifaa vyetu vya uchaguzi, vifaa vyetu vya uchaguzi ni sehemu ya kile ulichokiapa hapa, ikiwemo na utunzaji wa siri. Mara baada ya umalizaji wa zoezi la kuandikisha tarehe 20 Oktoba, kutakuwa na muda wa kuandika daftari letu ili wananchi waweze kuliona. Kutotekeleza hilo ni kosa kisheria, utaingia hatiani. Kubwa zaidi ya yote, ninasisitiza kama mwenyekiti wa kamati ya rufaa ya wilaya, msiende kunizalishia kesi nyingi za rufaa katika ofisi ya katibu tawala wilaya yetu ya Hanang'. Wewe ambaye umeshiriki mazoezi ya aina hii kwa mara nyingi, zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili, leo humu ndani wote wote hatuna tunachokielewa. Tuwe tayari kwa kujifunza.
Kwa kweli, kati ya mazoezi ambayo tunakuwa wakali ni haya mazoezi ya kitaifa, kwa sababu ukiharibu wewe, wilaya nzima imeharibika na tumepata sifa mbaya. Sasa tusingependa mnakwenda kufanya kazi kwa muda wa siku 10 kama mtakavyoelezwa, kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20. Hizo siku ni nyingi, lakini ni chache, zinaweza zikaacha wilaya yetu katika sifa nzuri au zikaharibu sifa nzuri ya wilaya yetu. Ndio maana umeona viongozi hao wako hapa kwamba waone kwamba je, kile mlichopaswa kuelekezwa mmeelekezwa? Sasa ukienda kufanya kinyume chake, hayo yatakuwa ni ya kwako. Tuna imani na ninyi sana tu, kubwa tu, unless ninyi wenyewe mvuruge hiyo imani tulio nayo juu yenu. Na mtaelezwa hapa Kwamba mtakwenda kutofautisha. Najua wengi, hata sisi wengine tunafikiria kwamba tulivyojiandikisha vile au tulivyokuwa tunafanya uboreshaji, kwa sababu najua wengine walishiriki, ule ulikuwa ni uboreshaji, ile ilikuwa ni kwa ajili ya uchaguzi unaokuja. Sasa hivi tunachokwenda kufanya ni kujiandikisha kwenye rejista tofauti kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa tu utakayofanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Kwa hiyo tutawaeleza vizuri utofauti wake ili mnapokwenda msifanye tofauti. Lakini kwa kipindi hiki kifupi tunatarajia ninyi pia mtusaidie kuhamasisha na kuwaeleza watu utofauti. Mko 400 na kila mmoja akiwaeleza watu kama 10, mnakuwa mmewaeleza watu 4,000 na, si ndivyo? Na ndilo tamanio letu kwamba uhamasishaji uende kote, na kwa sababu tumewachukua kwenye kona zote za wilaya yetu, tunaamini kwamba tutafanya kazi iliyo nzuri.